Mimi napingana mpaka na wale watu ambao wanaendaga mlimani kuomba. Anaenda mlimani kuomba, amemaliza kuomba anajiselfie, ndio tumetoka mlimani, mlima Ngamba, tulikuwa tuna ibada ya maombi siku 7. Acha ujinga. Ibada ya maombi siku 7 unajiselfie? Hivi unaweka mchezo na Mungu. Yesu wakati amepanda mlimani kwenda kuomba alijiselfie? Tena aliwaambia wanafunzi wake tu. Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hakwenda kujiselfie kule mlimani. Sasa hivi watu wengi ndio ambao wanatupelekea mipepo mlimani kule. Ukienda mlimani unakuta kuzito vibaya mno, mpaka uanze kuvunja zile madhabahu ndio uanze kuongea na Mungu. Unachukua siku za kutosha. Hata kama ulikuwa unatakiwa uchukue siku 3, unaweza kujikuta unachukua siku 5. Kwa nini? Kuna miroho mingi inaenda kule. Mingine imeenda kwa ajili ya sifa tu. Limeenda linaomba, limetegesha simu, Baba ninakuita katika mlima huu kaonekane. Baadaye linatuma status. Acha upumbavu. Umeenda kuomba ama umeenda kuonyesha matangazo ya maombi? Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
I say, yani mimi nitakuwa nashika kiboko. Washirika wangu wajiandae. Yaani mimi nitakuwa natembeza kichapo mwanawane. Yaani kichapo. Na juzi nilisema kabisa. Yaani mimi mshirika wangu akija kuanguka pepo mara 5 kanisani kwa mara 5. I say, kikao kizito kinakaliwa baada ya ibada. Tunakuombea ufunguke. Uniletei chakula nyumbani kwangu ujue. Ni nguvu ninazotumia. Ninapiga magoti kwa Mungu, ninapiga kelele kila siku. Wewe unaanguka mara 5. Tumekuombea wa kwanza umefunguka. Tumeenda na wewe ibada 2 3. Umekuja wa pili umeanguka. Tumekuvumilia mwana wangu. Tumekuombea umefunguka. Rua 3. Awe. Hapo lazima tukae kikao kizuri. Useme ni wapi unapoanguka ili twende tukapige sehemu ambayo wewe ndio unaanguka. Si ndivyo? Tukapige ile sehemu ambayo kwamba wewe ndio inayofanya nini? Inayokuharibu. Ili huu ugonjwa usirudi tena. Imeshindikana, unakula makofi, ondoka, katafute madhabahu nyingine. Au usilete upumbavu. Tuwe tunadili na wewe. Kuna watu wengi wana shida. Ukitaka uamini kwamba Mungu anakuthamini sana na anakupenda, uje uondoke siku moja, nenda hospitali, kaseme naomba mnipitishe hodi la wagonjwa mahututi. Bosi mle unaongea na nusu mfu, yani na nusu mfu. Unakutana na watu wamekauka, mtu ana mwezi mzima analia mipira. Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wewe unadunda humu mitaani, unadunda, unaenda toi unavyotaka, unarudi, na ukienda toi usafishi, unafanya ujinga. Unafanya ujinga na Mungu, unaleta upumbavu. Yesu asifiwe.
Amina.
Ukianguka mara 5 umechachia. We, tutakaa kikao, utapiga simu mpaka kwenye koo zenu. Kwa sababu cha kwanza tunavunja madhabahu za koo zenu. Yesu asifiwe. Hili somo nimefundisha na madhabahu, na leo tutaenda kusoma, tutaenda kuomba kuvunja madhabahu za koo zetu. Kuna watu ambao tunashindwa kufanikiwa, mafanikio yetu yamepangiwa mipaka. Zile ni madhabahu. Yesu asifiwe.
Amina.
Jina Bwana ibarikiwe.
Amen.
Tuendelee. Soma Mithali 19 mstari wa 17. Mithali 19 mstari wa 17.
Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye.
Hapo hapo, hapo hapo. Yesu asifiwe. Yeyote unayemhurumia maskini umemkopesha Mungu. Umegundua kwamba Mungu ni mwenye na madeni yetu. Yesu asifiwe. Na dawa ya deni ni nini? Ni kulipa. Kwa ukimwonea huruma masikini, wewe umemkopesha Mungu. I say hicho kipengele ni kitamu isivyo kawaida. Pita tu barabarani ukikutana na maskini na ukajua kabisa huyu ni maskini, hebu muonee huruma. Kuna siku tulikuwa tunakula chakula hapa na kijana wangu, tumetoka ofisini, njaa inauma, nikasema hebu twende tukale chakula. Tulikuwa tunakula chakula hapa, tukamkuta bibi mmoja, roho iliniuma, yule bibi hajiwezi, anafukuzwa mle ndani kwamba eti ananuka kwenye mgahawa. Mgahawa huko hapo, wanamfukuza yule bibi kwamba ananuka.
Ananuka. O bibi ameenda kuomba andazi la 100 ili yale. Wakamwambia asubuhi tumekupa na sisi tunataka tukupe, toka unatufukuzia wateja. Niliumia kutoka ndani ya moyo. Nakwambia nilifanya nini? Niliumia. Mimi silagi chakula kizuri sana ninapoingia hotelini kula au kwenye migahawa, mnakula tu chakula cha kawaida. Ila nilisema mpakulieni ubibi chakula cha gharama ambacho nyie mnauza hapa. Wakampakulia. Yule bibi hakujua kimetokea wapi, kimeagizwa tu, kimepelekewa mezani, wanamuingiza ndani. Tena nikasema muingizeni ndani akae hapo. Afanye nini? Ale. Niliumia sana kutoka ndani ya moyo. Hiki kipengele sijawahi kisoma, ila siku wakati nakisoma nikagundua nilimkopesha Mungu. Kwa najua huyu jamaa ana deni langu. Na mimi sasa hivi nina shida na hela isivyo kawaida. Kwa haya mambo nitamkumbusha tu. Ninapoingia kwenye maombi na mke wangu baadaye, dogo mimi nilimfanyaga kitu 1 2 3. Yaani ili tumwambie Mungu lazima atoe fuba hii. Umeona? Yule bibi nikanunua na kinywaji soda, bibi kunywa. Yule bibi aliniuliza majina matatu ya kwangu. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Fred Steven Mwamalili. Yule bibi sijui ni kabila gani, alipiga magoti, alilala mpaka chini. Aliongea maneno kwa Kilugha mimi sielewi, moyo wangu lilipuka. Nikashtuka. Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mambo unayafanya yatakukosanisha wewe na Mungu, na kisadaka chako hakitapokelewa. Unatoka unafukuza bibi kama yule kabisa, unajua kabisa huyu hana sehemu yoyote ya kupata chochote kile. Yesu asifiwe. Hawezi hata kusema umfungulie mtaji wa nyanya hapo, hawezi kuuza. Amekuja kukuomba andazi la 100, unamkatalia. Hivi huyo Mungu akipiga hapo kamtaji kweli utamlaumu? Ndo sawa na litoto lipumbavu ambalo lime